Jambo la pili, Mungu kamuumba kila mtu kipekee. Mungu anapokutazama anakuona uko kipekee, haufanani na mtu mwingine. Sio tu kwamba hatutazami kama kundi, lakini anapokutazama anakuona uko unique. Ndio kwamba Mungu anapoitazama mioyo ya watu haiangalii kama kundi. Anapokutazama kama ni Eliza, kama ni Renatus, anakutazama kwenye ile uniqueness yako ulionayo, kwamba hivi Pastor Masanja nilimuumbaje? Sasa kuna watu fulani wajinga wajinga, unakuta kazi yao ni kudodosoa mtu. Hey, mbona huyo hana shepu, hana nini? Unajua kwa nini Mungu alimuumba hana shepu? Unafahamu? Halo? Sio mnanielewa? Maisha hayaishi kwenye shepu, yanaenda zaidi ya shepu. Kwani tuliambiwa tutaishi kwa shepu? Eh? Hana mguu wa bia, ndio ameokoka na mguu wa koka. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama nielewa. Kila mtu yuko kipekee na kila mtu ana interest zake. Sasa ukuta mtu amemshadadia mtu, huyu mimi nashangaga, hata yanakuhusu wewe, uko sawa kwenye eneo lako? Hiyo nguo ameishona haijampendeza kabisa, ulimchangia? Si kama mnanielewa. Unajua kuna watu hawajui maeneo yao. Unasema kwamba kila mmoja yuko unique. Kila mtu. Ndio maana kuna watu unakuta mwanamke ana sauti nene. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Sasa usianze kushangaa mbona ana sauti nene. Mungu anajua kwa nini alimfanya hivyo. Yamkini ataolewa na mwanaume mwenye sauti nyembamba. Kwa Mungu ana balance katika jina la Yesu. Kwa hiyo usitake kujua jua. Si kama unanielewa. Nimefurahi sana mchungaji Abednego na mke wake anasema kwamba nampenda jinsi alivyo. Yuko unique. Mwanaume mfupi, mwanamke mrefu. Hata busu akigeuka hainamishi, ni kugeuka tu mwa, mambo yanaendelea katika jina la Yesu. Si kama mnanielewa? Kwa sababu ukiona mwanaume mrefu mpaka kumwambia baby inama basi ndio nikapiga. Mtamaliza saa ngapi jambo hili? Hello? Sasa unakuta mtu ameshadadia vitu ambavyo si vyake. Mtu unakuta anaomba labda anapiga, amekaa kweli anajiomba maombi yake mpaka apige pige mikono. Wewe unafanyagaje? Kila mtu ana namna yake. Kwa Mungu anapotutazama kanisa, hatutazami kama kundi, anatutazama kama mtu. Lakini anapotutazama, anatutazama katika uniqueness yetu, kwamba alitudesign vipi. Ndio maana ni vizuri sana ukafahamu eneo lako, hutokuwa kikwazo kwa watu. Sio kama mnanielewa. Mungu ametudesign katika namna tofauti tofauti. Na ukifahamu eneo hilo, tutakuwa na kanisa zuri mno katika jina la Yesu. Kwa sababu kila mmoja ataoperate kwenye eneo lake katika jina la Yesu. Na unakuta mtu mpaka anatamani awe kama Kanunu, huku design wa hivyo. Nataka ongee kama Kanunu, atembee kama Kanunu. Wewe miguu imekaa hivi, utatembeaje kama Kanunu? Unakuta mtu anahangaika, kila mtu ana namna yake ambayo Mungu amemdesign. Kwa hiyo anasema kwamba anapoitazama mioyo ya watu, anaitazama katika ile uniqueness, yani ule upekee ambao Mungu ameuweka. Ndio maana mna wengine mna nywele za kipilipili na mnang'ang'ania kusuka, lakini nywele zimechachamaa. Wewe unachotakiwa ni kufanya urafiki na saluni za kiume kule, unaenda kila Ijumaa kunyoa. Kuta tu nywele, kuna watu wana nywele zote ziko chichi. Tumefungwa mabutu, tumefungwa mabutu, utaumia ngozi. Sio eneo lako. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kama mimi nikanyoe kisogo hiki ndugu yangu, kita mkipita sana Kanunu vipi tena mzee? Kila mtu atashangaa. Si kama nielewa na wa Mungu. Kwa kila mmoja yuko unique. Kila mmoja yuko tofauti. Na lazima ulifahamu hilo ili mpate kuheshimiana. Hello? Kuna watu wameumbiwa tabasamu tu.
Kazi yake ni yuko nita tu masaa yote. Kuna watu hawanaga shukurani, na yuko hivyo. Hata ungekaanga nyama ukamwita baby, ukamwita nani, love nini, tali zina nini, umpe majina yote, unasikia tu bwana, mimi sitaki ujinga. Hello. Na haimaanishi ya kwamba hakupendi. Wengine upendo wao hauonekani. Kipindi niko Marekani, nilikuwa nahangaika sana kwa wazungu. Kila mtu, hey, I love you. Oh my, wow, I love you. Sasa msukuma kwa kila wakati unaongea I love you. Unajua ni kazi. Profesa wangu mmoja akaniambia, wewe unamuita mke wako I love you kila siku at least 20 times a day. Nikamwambia jamani, nitaweza kweli? Nilikuja nikajaribu nikamuita, nikamwambia mke wangu, hey, I love you. Akasema mimi sitaki masiara bwana. Na mwenyewe akashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Hatujakuwa hivyo. Sisi ni asubuhi chai tayari. Chai tayari, nataka kuondoka. Bado nilikuwa nachemsha basi nitakuja kula baadaye. Na hiyo haimaanishi ya kwamba simpendi. I love her to death. Niko tayari. Na ukitaka kujua kwamba nampenda, kaguse. Hello? Everybody's unique. Pastor Masanja tunashirikiana naye sana, ni baba yangu huyu. Bado niko mtoto mdogo, niko naye hapa. Lakini ana ladha yake na ladha yangu. Ana upekee wake na upekee wangu. Ndio maana usipende pende sana kujifananisha fananisha. Unakuta kuna wengine vichwa vyenu havifai kusuka baadhi ya stali za nywele. Lakini kwa sababu umemuona tu mtu fulani kasuka, unaona ng'ang'ania tu, na mimi nikasuke majongoo, na mimi nikasuke majongoo. Hicho kichwa kinafaa kwenye majongoo. Hello? Ni kweli ndio fashion ya sasa hivi. Lakini mwili wako unakubaliana na hiyo fashion? Kila mtu yuko unique. Na kuna sababu ya kwa nini Mungu akufanye hivyo. Ndio maana nashangaa sana watu wanawake mpaka mnaongeza makalio. Nani alikwambia mwanaume anapenda makalio? Kuna wanaopenda makalio, wengine hawapendi makalio. Na anajua Mungu kwamba kwa nini kudesign hivi, kwa sababu anajua kwamba kuna sampuli yako utakapokutana naye ikakuona una makalio, akitazama anasema, oh, asante Bwana Yesu kwa sababu umejibu maombi katika jina la Yesu. Mtu anafuatilia na kufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Lakini unakuta mtu ameweka makalio ili iweje? Si ndio kweli apostle? Ili iweje? Ndio wanawake mna mambo mengi sana. Kuna mtu kaji ndio na mambo mengi. Sikiliza, jaribu kulifahamu kusudi la Mungu juu ya maisha yako ili upate kutulia. Watu mko busy for nothing. Unajua kuna watu wako busy, wanalala hoi, lakini kumuuliza umeaccomplish nini hakuna. Lakini uko busy sana. Hello. Kwa hii ni wazo namba ngapi?